Kwema.
Toa ulicho nacho bubu, unanishangaa nini unijui au?
Shida nini?
Oa, nimekwambia toa ulicho nacho. Sitaki mambo mengi bobu, toa ulicho nacho.
Sio kila kitu nilichokuwa nacho, hata ukihitaji mavazi mimi nakupa tu. Umenielewa? Haya. Hata ukihitaji nguo yangu mimi nakupa.
Sasa mbona kina kiwa kiwa?
Sio hivi tu, hata ukihitaji mavazi yangu mimi nitakupa tu.
Mpuma, nifanye nini ili ujue nakupenda? Nifanye nini Mpuma? Shika vitu vyako.
Namuulizia dada Jessica, umemwona?
Halo Jessica.
Njoo nyumbani.
Shida nini sasa?
Njoo bana, mimi nimekukumbuka, nataka nikuone.
Yaani kwa mimi unahitaji kuniona tu?
Kwani shida nini?
Ah, leo tafadhali sina muda.
Njoo bwana, njoo.
Ndio nimekutana na majanga kama yote. Sio kwema hata kidogo.
Bana njoo, achana na kaka, njoo.
Basi mimi nitakuja sasa, nitafanya nini?
Haya, sawa.
Ah, sawa.
Sikiliza we dada, unajikuta unajiona sana, ila tambua mimi naitwa Doni, ila kuna Doni mwingine ambaye hautomweza hata kidogo, na hautomweza kamwe.
Hivi wewe, yaani umetoka huko kote kote huko, hujaona kuwasimamisha kuambia haya maneno, umeniona mimi eh? Kwa hiyo maneno yako nani kakuuliza labda yani? Sijui wewe Doni nani? Kwa hiyo mimi nikwambia nataka ijue jina lako eh? Alafu sikia unanitaka
kwamba nakutaka, ila jinsi ulivyo na muonekano wako haiendani kabisa na sifa yako.
Sikia wewe, fanya mambo yako, pata maisha yako, sijui unaelewa? Yaani usinifuatilie kiufupi.
Ah, nashukuru sana madam. Nilikuwa mtu wa kuziakiwa sana hapa mtaani. Ila kampuni hii ya BAE GTCO inaenda kuniheshimisha sasa. Ah, na leo niunganisha ni mtu mwenye busara sana na yupo mtaani anakomboa kweli kwenye vijana wenye kuleta ukatili.
Wanangu, katika masuala mazima ya kutafuta mishogo ya pesa, kuna mtu kanisimamia, mtu umepata yote pesa, alafu mtu bahati gani pasi kwa pasi kanipa ruhusa mwanangu, afu kajichora.
Mtu gani huyo mdogo wetu?
Kwa mwanangu mimi simjui jina, mimi nimekutana naye tu katikati, simjui jina.
Wadogo, sikia, amesha kuambia kwamba mtu yote anakuzingua na niambie mimi. Kwani hujaniambia?
Mwanangu mimi simjui jina, tatizo.
Umjui jina sasa ulikuwa unapiga sherehe mwanangu, umjui jina, acha niwe usitikisa kichoko hicho mdogo wangu, wewe nini unazinguaga kila siku mimi nakujazaga. Hizo mishe mwanangu, kama unazipata nisitue mimi kaka yako. Mimi ndo najua tu unaleta mchongo wa mzarau.
Sawa mwanangu, katika maisha hii ile pale ilikuwa kitu cha fasta fasta.
Jua kabisa unamjua.
Namjua hadi sura namjua, ila jina nimesahau.
Wasema sikia.
Kulikoni? Mnafanya nini? Wakati wa kupambana nyinyi mnavuta bangi kweli? Hebu shuka wewe. Jali hata afya yako.
Inabidi wewe upambane ujenge taifa la Tanzania. Kuliko unafanya ujinga kama huu. Si umenielewa? Utakuja kunikumbuka siku moja.
Hivi yule ni nani?
Umeuliza swali zuri sana. Unajua Mungu hupenda mwenye upendo, mwenye imani na kutii.
Unazungumzia upendo? Mimi siamini kabisa upendo kwenye hii dunia, maana binadamu wamebadilika. Huwezi amini, nilimpenda mwanamke nikamkabidhi moyo wangu na maisha yangu kwa ujumla, lakini leo amenibadilika, amenikatili, amenisaliti na nikuona ni kama sifai.
Ah, unajua brother, nimependa na nimepata kitu kutoka kwako.
Kazi zipo nyingi sana kwenye kampuni. Tunaomba tuwe mwenye nidhamu na heshima. Karibu kazini.
Asante. Nimependa na nimepata kitu.
Ah, kijana. Okay, poa.
Ah, babu. Nacheka kwa sala. Una hata nauli. Nikulipie?
Ah. Eh bwana, wewe ukasema Simba anajua, Simba anajua haya. Umeona anachokifanya? Douglas, umeona wale watu? Unaona wana furaha. Lakini baada ya muda tu utaona wanapigana.
Wewe umejuaje? Kwani wewe ni nabii au?
Ah, see. Nacheka kwa furaha sana. Maana sasa nipo huru. Ama kweli wanawake wote ni mashetani. Na wewe achana na mke wako, uwe sawa na mimi.
Wazami boya kama wewe. Wewe kwa mwanaume kweli, usingeweza kumwacha mkeo na mtoto kama yule. Umuonee huruma mzee. Wewe una tabia za kike, wewe ni shoga babu.
Wa mwanangu mimi shoga.
Eh, wewe shoga.
Wa mimi mwanangu shoga. Mimi shoga mwanangu. Mimi shoga.
Hebu acha nini basi?
Sike. Mleta. Bora nisikie mwana nishika mimi tu.
Acha basi.
Ananing'ata, ananing'ata.
Sio fair kabisa. Nyinyi mnapigana watu hawazi, watu wote waanze kuwatazama nyie. Eh?
Kwani ananiita mimi shoga?
Ah, sasa maneno gani haya, maneno ambayo yampendezi Mwenyezi Mungu?
Mimi siwezi kuwa shoga huyo.
Sikiliza. Kwani watakatifu? Eh? Kwani watu safi katika mioyo yenu? Sisi ni wamoja. Eh? Tanzania, Afrika yote kwa ujumla. Tunatakiwa tuwe tupendane, tuwe na upendo. Eh? Sio vizuri bana. Eh? Hebu sio fair, hebu naomba mpatane tu mweke sawa bana. Naomba pataneni. Hebu muombe msamaha. Ombaneni msamaha, yaishe. Fanya hivyo bana. Ah, sikiza, ombaneni msamaha kihekima kabisa. Ombaneni msamaha. Okay. Yes.
Naomba nishikilie mambo mara mbili. Mimi kwangu yameisha.
Hivyo ndio inavyotakiwa.
Ndio karudia sasa.
Safi sana.